Okay, karibuni tena katika tutorial za Adobe Photoshop, na kama kawaida tunaendelea na leo nitafundisha namna gani unavyoweza ku remove background katika picha yako in advance, kwa maana kwamba hii itakuwa ndo final tutorial ya kufundisha jinsi gani unaweza ukaremove vitu katika background. Kuna watu wengi sana wamekuwa wakiona picha mtu ana nywele zikiwa ziko timtimu, lakini anakuwa hajui jinsi gani anaweza aka remove background. Sasa leo nimekuja na tutorial hii inaonyesha ni jinsi gani unaweza ukafuta muonekano wa nyuma picha yako, picha ambayo ina yani nywele zipo nyingi na bila kufuta nywele, kwa sababu kwa mfano kama hii, kwa haraka haraka tukisema tutumie tool za kawaida kama pen tool hivi itatusumbua katika kufuta, lazima tutajikuta tumekata na nywele. Kwa hiyo hatutaki mtu nywele zikatike, tunataka atoke akiwa full, umeona? So hii inakufaa zaidi. Kwa hiyo kwa makini nasikiliza. Kitu cha kwanza una unlock layer yako. Baada ya hapo, nashauri nyuma uweke background ili uone unachofuta. So nitaichukua picha yangu nitaenda kuiweka kwenye hapa kama mwanzo nilivyoiweka, then delete ilikuwepo. So baada ya hapo bonyeza Control J make copy, yani duplicate, ili hata kama ukikosea una uwezo wa kurudi tena nyuma. Kitu cha pili cha kufanya ni kufungua Quick Selection Tool. Baada ya kufungua Quick Selection Tool, click na drag kwenda chini, shusha mouse chini taratibu, roughly roughly, bila kuwa na hofu. Okay, baada hapo tunabidi tu remove sehemu ambazo imeshade kwa bahati mbaya, lakini hatukuwa hatutaki shade. Kwa hiyo utabonyeza Alt. Baada ya kubonyeza Alt utaanza ku minus sehemu zote ambazo kwa bahati mbaya. Ukitaka kurudisha vile vile unabonyeza Shift. Okay, hapa chini inabidi tu minus. Okay, baada ya hapo tumeona tusha make selection. Kitu kinachofuata ni kwenda sehemu inaitwa Refine Edge. Baada ya kubonyeza Refine Edge utaona automatically imekata, lakini hatutaki ikate hivi. So kitu cha pili cha kufanya, nenda kwenye Smart Radius, weka tiki. Baada ya hapo pandisha radius at least kwenye kuanzia 7 mpaka 8. So inategemea na picha yako ikoje. Okay, baada ya kuselect hapo tunaenda kwenye decontaminated color, weka tiki, nadhani kama unavyoona. Kitu kingine cha kufanya cha muhimu ni kwenda kwenye radius size, ongeza size unavyotaka. Let's say weka 80, kubwa sana, weka 60. Anza kupaint paint sehemu zote hizi za nywele, paint sehemu zote za nywele hizi. Okay, baada ya hapo weka okay. So hivyo ndo jinsi gani unavyoweza ukaremove background ya picha ambayo ni mtu mwenye nywele nyingi ambazo ziko timtimu kiasi kwamba unashindwa kukata. Na tekniki hii inaweza ikatumika hata kama ilikuwa ni mti, hata kama ilikuwa ni kamba kamba nini chochote kile, lakini kikiwa katika timtim. So kwa haraka haraka unaweza ukaona picha yetu tumetoa background iko hapa, ili iwe Iwe nani, utaenda layer, utaenda ngoja edit, convert to smart object. Baada hapo inakuwa smart object. So baada ya hapo unaweza uka rasterize layer. Baada ya ku rasterize inakuwa tayari ume remove background bila kukata kitu chochote kwa bahati mbaya. So make sure una subscribe YouTube channel, una like, una comment, una swali, mapendekezo, maoni yanakaribishwa.